Wazazi wako walikuwa ni akina nani, ile kwamba tu upo duniani, ndani yako kuna kitu ambacho Mungu amekubebesha kwenye maisha ya kwako. Na ndio maana utanielewa wale wasomaji wa Zaburi, mahali ambapo Daudi alikuwa anaomba toba kwenye ile Zaburi, nafikiri kama sio 51, alikuwa anaomba toba akimwambia Mungu unirehemu sawasawa na fadhili zako. Na moja ya neno muhimu aliloongea akasema, mama yangu alichukua mimba hatiani. Sasa yawezekana katika tafasiri mbalimbali za maandiko utaona mimba ya Daudi halikupatikana kwenye mazingira ambayo yawezekana sio salama, lakini pamoja na mazingira yale, lakini bado Mungu alikuwa amebebesha kitu kwenye maisha ya Daudi cha ukuu, cha ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu, ukinisetia vizuri maiki ukanijazia hizi monta, Mungu atakubariki sana. Natamani kutumia dakika vizuri hizi kunena na kila ambacho Mungu ameweka ndani yangu. Bwana asifiwe sana. Sasa tunapozungumza kwa habari ya mtu kuwa na neema kubwa ya maombi kwenye maisha yake, tuna maana kwamba mara nyingi sana ili uweze kufika kule ambako Mungu amekukusudia kwenye maisha yako, hauna budi kutafuta uso wa Bwana, kwa sababu tuna watu wengi sana ambao Mungu alikuwa amewabebesha vitu vikubwa kwenye maisha yao, na saa nyingine vilikuwa hivyo vitu ni vya kitaifa, na saa nyingine vilitakiwa kusaidia na familia zao, na saa nyingine vilitakiwa kusaidia na koo ambazo wao wanatoka kwazo, lakini hawajafanikiwa kwenda mahali popote. Lakini si kwa sababu Mungu hakutaka wafanikiwe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Pigie makofi fundi mitambo anaporekebisha maiki vizuri. Haleluya. Na mara nyingi sana kile ambacho Mungu amekubebesha ndani yako kinaweza kikavuta vita vije au kisivute vita, inategemeana na aina ya kitu ambacho Mungu amekubebesha kwenye maisha ya kwako. Na mbaya zaidi, katika ulimwengu wa roho, hatima ya mtu huwa ina uwezo wa kuonekana kabla yeye hajaifikia kwenye maisha ya kwake. Ndio maana utanielewa, tumekusomea hichi kitabu cha Luka, utaona katika misheni ya Yesu ile Yesu alikuwa anazaliwa bado na miaka 2, bado mtoto mchanga. Herode aliona nyota kutoka mashariki ya mbali, na ndipo ambapo akatuma wale wataalamu wa nyota wanaitwa mamajusi kwenda kutafuta hakika ya mtoto aliyezaliwa. Lakini nia ya Herode ilikuwa sio kwenda kumsujudia Yesu. Nia ya Herode ilikuwa ni kwenda kuua kwa yule mtoto. Na ndio maana unaona baada ya malaika kuwatokea wale mama majusi akawaambia wasimpelekee zile taarifa Herode, na Mungu akamsemesha Yusufu amchukue mtoto wakimbilie Misri. Herode akakasirika sana, akaamua watoto wote waliokuwa na miaka 2 kwenye ule mji wauawe, lakini aliyekuwa anatafutwa ni Yesu peke yake. Sasa unaweza kuwaza ni kipi ambacho kilivuta vita ije kwa Yesu? Ni kile ambacho alikuwa amekibeba. Na ndio maana nisikilize vizuri, mtoto wa Bwana, kuna mtu uko mahali hapa ndani yako, Mungu amekubebesha kitu kikubwa sana kwenye maisha ya kwako, na kwa sababu ya kitu ambacho amekubebesha, adui hataacha kuyafuatilia maisha yako, kwa sababu anaamini kabisa akishazuia hicho kitu ambacho kipo kwenye maisha ya kwako, atafanikiwa kuizuia na familia yako, atafanikiwa na kuzuia ukoo wako, kwa sababu hakuna mtu ambaye yupo hapa duniani kama fashion ili aonekane yupo. Haina maana, kwa sababu yawezekana mimi ninaweza nisione faida ya maisha yako, haina maana na mbingu zinaweza zisijue faida ya maisha ya kwako. Na ndio maana saa ingine huwa ninapata nafasi ya kuwasemesha watu, ninawaambia laiti kila mtu Mungu Neema ya kuona kitu ambacho amembebesha kwenye maisha ya kwake, asingevumilia kubaki mahali alipo kwa sababu ya kile ambacho amewekeza kwenye maisha ya kwake. Na mara nyingi sana ambacho adui huwa anakipinga kwenye maisha yetu ni wewe kuona unafika kwenye hatima yako, ni wewe kuona unafika kwenye destiny yako. Na ndio maana unaona Yesu pamoja na kwamba alikuwa Mungu, ilifika mahali akaenda mbele za Bwana akaanguka, akawa anamwambia Baba yangu, kama inawezekana kikombe hiki kiniepuke. Mara tatu anaomba maombi ya aina ile ile. Maana yake kwa lugha nyepesi alikuwa anajaribu kugoma kwenda msalabani, lakini unaona ya damu yakidondoka chini. Maana yake aliomba kuliko kawaida ya vile alivyokuwa anaomba, na ndicho moja ya kitu ambacho kilimsaidia kwenda msalabani na kutimiza kile ambacho Mungu alikuwa amemwitia. Kuna watu wengi sana, mtoto wa Bwana, saa ingine Mungu aliwasemesha kwenye maisha yao ya kwamba nimekubebesha kitu fulani kwenye maisha yako, ya kwamba ndani yako nimeweka utumishi mkubwa, ya kwamba ndani yako nimeweka kipawa kikubwa, lakini kwa sababu ya upinzani na vita vya kimazingira ambavyo mara nyingi sana huwa vinainuka, vimekuwa sababu ya kuua kile ambacho Mungu amewapa kwenye maisha yao. Nimewahi kukutanaga na mtu ananiambia, mtumishi, Mungu amenisemesha nifungue kanisa, na akaandika na kanisa lake Rehoboth International Ministry. Na cha kushangaza zaidi ambacho mimi nilibaki najiuliza sana, miaka na miaka, hata kwenye kijiji chake anachokaa lile kanisa linajulikana na watu wachache. Sasa nikaanza kuwaza, kama Mungu huyu mtu amempa kitu cha kimataifa, kwa nini hakinyanyuki? Nikaanza kuwaza, je, Mungu ni muongo au kipindi Mungu anamuita alimdanganya? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini majibu niliyokuja kupata ya kwamba Mungu sio muongo, kwa sababu wengi huwa wanabweteka na ahadi za Mungu kwenye maisha yao, huwa hawatafuti namna gani wanaweza wakafika kwenye zile ahadi ambazo Mungu amewabebesha. Kumbuka hata wana wa Israeli, Musa alienda kuambia, nimetumwa kuwatoa Misri kuwapeleka Kanaani, lakini cheki wangapi walifika Kanaani? Mpaka na yule aliyewatoa kule Kanaani na yeye aliishia njiani. Mungu akamwambia, Kanaani ile pale Musa, lakini hutaingia. Maana yake haitoshi tu Mungu kukwambia una kitu kikubwa, ni lazima utafute unawezaje kukifikia hicho kitu kikubwa kwenye maisha ya kwako. La sivyo, mara nyingi sana ndo ile mtu unakuta yuko pale pale tu mpaka anaanza kusingizia labda watu ambao Mungu amewapa neema ya kunyanyuka kwenye baadhi ya maeneo, anaanza kuona kama ni wanaloga sana au wametapeli sana, na ndio maana saa nyingine ni rahisi sana kukuta mtu kusema hawa wanatumia madawa au hawa wako na Mungu. No, ni kwa sababu tunatofautiana tu aina ya muda tunaoutoa katika kumlingana Bwana ili kutimiza kile ambacho Mungu amewekeza kwenye maisha ya kwetu. Maana unaona Waebrania anaandika, yeye siku zile za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa maombi na dua na machozi kwa kulia sana, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Hakusikilizwa tu, alienda kwanza magotini pa Bwana kwa ajili ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndo maana aina ya kitu ambacho Mungu amekubebesha mtoto wa Bwana kwenye maisha yako ndicho ambacho kitategemeana na aina ya vita itakayokuja kwenye maisha ya kwako. Kama Mungu amekupa kitu cha kimataifa au kama Mungu amekupa kitu kikubwa, uwe na uhakika na aina ya vita itakayokuja kwenye maisha yako ni kulingana na kile ambacho Mungu amekubebesha kwenye maisha ya kwako. Na adui anapoinua hivi vita, mara nyingi sana anakuja kukuzuia usiende mahali Popote pale. Ndio maana hata wewe ni shahidi, saa ingine kuna watu uliwaona kabisa kabisa wanamtumikia Mungu kwa nguvu kubwa na uweza mkubwa, lakini kwa sababu hawakuwa na muda wa kukaa magotini pa Bwana ili wamlingane Bwana, ili awape neema ya kufika kule ambako walitakiwa kufika, hawajaweza kufika. Si kwa sababu Mungu ni mwongo, no, ni kwa sababu hawajatoa muda wao mwingi ili kumlingana Bwana na kutafuta maarifa kwamba wanawezaje kufika kule ambako wanatakiwa kufika kwenye maisha ya kwao. Na mbaya zaidi, adui akishaona ndani yako na kitu kikubwa, moja ya aina ya vita atakayoinua ni vita ya kukataliwa kwenye maisha ya kwako. Kwa nini anainua hii vita ya kukataliwa? Ili uache kufanya kile ambacho unatakiwa kukifanya kwenye maisha ya kwako. Ndio maana kwenye Isaya anazungumza, anasema kwa habari ya Yesu, alizarauliwa na kukataliwa na watu, mtu mwenye huzuni nyingi, ajuae sikitiko. Na mbaya zaidi ya hao hao waliomkataa, hao hao ndio aliwafia wao pamoja na dhambi zao. Na watu wengi sana wanapokutana sasa na upinzani wa aina hii, utakuta wanazira na wanaacha kufanya kila ambacho wanatakiwa kufanya. Kakutana na mtu mmoja anasema, kwanza mimi mtumishi, hilo kanisa lina maneno maneno sana. Kamwambia, ho, wapi hayapo maneno? Ndio maana mimi nimeamua tu niache. Nikamtazama, nikamsikitikia, nikajua huyu bado hajakuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikupe siri, ukitaka kuendelea kwenye maisha yako kwenye eneo lolote, usisubiri mambo yawe mepesi. Wenzako huwa hatuendelei kwenye mambo mepesi, huwa tunaendelea katikati ya mambo mabaya. Watu hawajanielewa. Kilichomfanya Yesu aendelee na avuke na afike ni ule upinzani uliloinuka. Ndio maana vita ni vizuri ukiwa na ufahamu tu wa namna ya kuvipigana. Na huwa ninawaambia watu, vita vinapokuja ujue umekaribia kufika. Hakuna mahali pengine Yesu aliomba mpaka jasho la damu likamdondoka chini, isipokuwa alipokuwa anakaribia kumaliza alichoitiwa na Mungu. Na ndivyo ilivyo kanuni ya kiroho, kadiri mtu anapokaribia kutimiza au kufanikiwa kwenye maisha ya kwake, ndipo vita vinaongezeka. Watu hawajanielewa. Watu walimfuata Hezekia wakamwambia, watoto wako tayari kuzaliwa, lakini hakuna nguvu za kuwazaa. Mungu akaja kujibu kwenye Isaya 66 mstari wa 9, anasema, je, mimi Mungu nilete mwana karibu na kuzaliwa alafu nisizalishe? Na akasema, mimi nizalishae nilifunge tumbo nisizalishe. Maana yake kuna upinzani ambao huwa unainuka katikati ya msimu wa mtu kufanikiwa au kupata kitu kwenye maisha ya kwake. Na watu wengi sana, kwa sababu sasa upinzani huwa unaongezeka zaidi, mara nyingi sana wanajikuta wanatazama vita inayoinuka. Lakini ninapenda mwandishi wa Waebrania aliandika kwa habari ya Yesu alichokisema. Biblia inasema alipoiona furaha iliyowekwa mbele yake akastahimili msalaba. Maana yake kilichomfanya ajikaze ni baada ya kuona ambacho Mungu alikuwa amemwandalia kwenye maisha ya kwake. Ni mambo mangapi wewe umeshindagwa kumtafuta Mungu wakati alikuwa yamekuja yamebeba fursa ya kukutoa kwenye maisha ya kwako? Na ndio maana wenzako hatuendelei tu mambo yakiwa mepesi, katikati ya mambo mabaya na magumu na ya kuliza, ndipo ambapo Mungu anatupa neema ya kustawi sana na kuongezeka, kwa sababu mpaka tumekuja kugundua kwamba sisi wengine ni mbegu. Hata kama ukitutupa kwenye matope ukatuchafua, kwa sababu mbegu ina mtindo wa kumea, unashangaa inachipua katikati ya yale mazingira. Na ndio maana watu waliokuwa katika Bwana kwenye mazingira haya ndipo ambapo huwa wanapata nafasi na neema ya kuendelea.